Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo katika tafakari ya Jumanne, sisi tunakutana na Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi 35. Yesu anatufundisha vizuri kwamba jinsi gani sisi tumepaswa kuwasamehe wenzetu. Mara nyingi sisi tunafikiri kwamba sisi tukiwa tunaweka vizuri maisha yetu ndipo maisha yataendelea vizuri. Lakini sala yenyewe Yesu Kristo aliyotufundisha tunaweza kuona kwamba daima sisi tutakapowasamehe wenzetu ndipo Mungu anatusamehe sisi. Yesu anasema sio mara saba, lakini mara saba 70 wewe umepaswa kuwasamehe wenzetu. Tunaona kwamba mara nyingi hatuko tayari kuwasamehe wenzetu, au sisi tunahesabu kwamba nimemsamehe mara ngapi. Tunaona Yesu hana kitabu cha hesabu kuhusu makosa yako, na vile vile sisi pia tusiwe na kitabu cha hesabu juu ya wenzetu. Sisi tuweke na tuendelee kuwasamehe. Tunapoendelea kuwasamehe, si kwamba sisi tunawasamehe wale, lakini sisi tumesamehewa na dhambi zetu tukiwa tayari kuwasamehe wenzetu. Ndipo Yesu anamwambia Petro kwamba sio mara saba. Wakati wowote ndugu akija akikuomba, ukubali kumpatia msamaha mbele yake ya Mungu. Wewe unapomsamehe wenzetu unakuwa sawa sawa na Mungu, kwa sababu wewe unachukua hiyo hatua ya kuwabariki wengine na kuwaondolea dhambi zao kwa msamaha wako. Sisi tuwe tayari kutoa msamaha kwa wenzetu na kuwapokea na kuwakumbatia. Nawatakia nyote siku njema. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.